This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuleta ujumbe ni spiritual demand for a divine visitation. Nina emphasize ya kwamba ni spiritual demand sababu ni demand ya Mungu. That is, kuna conditions fulani zile ambazo sisi wanadamu lazima tufulfill ili ya kwamba tuweze kupokea neema ya kutembelewa na Mungu. Kwa nini naiita neema? Ni kwa sababu kuna kwingi Mungu angeenda, lakini ametupa kibali, anakuja kututembelea. Hallelujah. Kuna wengi wamemuomba, lakini amechagua kuja kututembelea. That's favor. Now every favor must be treated with a lot of respect and honor. Every favor must be treated with a lot of respect and honor. Because if you don't treat the favor I give you with respect and honor, next time for sure I'm not going to give you. Usipoweka heshima kwa what do you call it? Kibali kile ambacho nakupea, favor zile nakupea, nikikupea favor usipoilinda na uiheshimu na uonyesha kwamba unaiheshimu, I want to guarantee you next time I will not give you. Sijui kama wewe utaweza peana favor yako bure mahali ambapo haiheshimiwi. Nisikie mtu akinijibu. Unaweza peana? Hatuwezi kupeana. Hivyo hivyo ndivyo Mungu naye hawezi kupeana bure. Katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hii ni sauti ya Mungu ambayo inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu, wacha Mungu wa Mungu, wale tu ambao wamefanya agano kwa dhabihu. Na mimi naamini ya kwamba sisi ndio tumefanya agano kwa dhabihu. Tumetoa dhabihu nyingi sana, wandugu na wadada. Dhabihu za mioyo yetu, dhabihu za mili yetu, kama Biblia inasema katika Warumi 12, dhabihu ya mali yetu, dhabihu ya masaa. Watu wengi wametoa masaa yao hapa Mizpah kwa maombi, wengine usiku. Nataka ujue ya kwamba every act of sacrifice, kama vile nimezianalyze, ambayo umetumika ama umetoa, imefika kwa Mungu kama manukato mazuri, imefika mbele za Mungu. Nataka kusema kwamba naye Mungu yuko attentive kwa sauti zilizo katika dhabihu za hizo ambazo tumetoa, kwa sababu katika hizo dhabihu, kama vile nimeanalyze, kuna sauti ambayo ilikuwa inaongea. Kuja kwetu pamoja kulikuwa na makusudi, kulikuwa na kile tunataka Mungu atufanyie. Maombi ambayo tulikuwa tunaomba, tuna yale ambayo tunataka Mungu atufanyie. Hizo zote ni sauti. Pesa zile tumetoa, tumetoa sababu tunataka mambo fulani yatimilike katika nyumba ya Mungu. Nazo zina sauti. Kama vile ambavyo mali ambayo Kornelio alitoa, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia mwanafunzi wake, mwambie Kornelio maombi yake na sadaka zake zimenifikia. Kwa hivyo, wandugu na wadada, maombi yetu na sadaka zetu zina sauti mbele za Mungu na zinajulikana mbele za Mungu.
Na kuna wakati wa Mungu ambao yeye na yeye anasema tukuje pamoja. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Katika Deuteronomy 31 mstari wa 12 anasema kusanyeni watu, wanaume, wanawake na watoto, hata strangers wale ambao wako katikati yenu, muwakusanye katika malango ili waweze kunisikiza. Amen. Mpaka wageni wale wako katikati yetu. Ndiposa ujumbe huu ni kwa wale wananisikia either kwa television na ama kwa mitandao, ama wale wako hapa ambao pengine wanajisikia hawa ni wageni. Lakini Biblia inasema nini? Kusanye watu, wanaume na wanawake na watoto, na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Sasa my point is ni ya kwamba watu wote ni included katika baraka hizi. Hallelujah. Watu wote ni included katika baraka hizi. Na kwa hivyo hii favor ambayo Mungu ametukirimia ndio ambayo ina preserve spirit zetu katika mwito. Job 10 and verse 12. The long term objective ni ya kwamba hii favor itazidi kuongezeka. Okay? Itazidi kuongezeka. Na makusudi ya Mungu ni ya kwamba ni yaweze kutudumisha na kututunza. Biblia inasema unanijalia uhai na fadhili, na kwa uangalifu wako roho yangu imetunzwa. Nilikuwa nimesoma King James ambayo inasema thou hast granted me life and favor, and thy visitation has preserved my spirit. Hallelujah. Job 10 and verse 12. King James inasema ya kwamba thou hast granted me life and favor. Mungu ndio ametupea favor na akatupea uhai. Na matembezi ambayo Mungu anakuja kututembelea, sababu ametupea jukumu ya kukusanisha kanisa pamoja na sisi kuja pamoja katika hema hii wiki hii nzima, ili akuje atutembelee. Nataka kuamini ya kwamba ajenda kubwa ya Mungu ni aweze kutupreserve katika madhabahu haya, katika maisha yetu, ili tumtumikie miaka mingi bila uoga. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kwa hivyo ni muhimu sana tuweze kujitayarisha, kama vile Mungu alivyomwambia Musa, ambia watu wajitayarishe, uwatakase, katika Exodus 19:10. Ambia watu wajitakase, wajitayarishe, kwa sababu kesho nitakuja kuwabariki. Na kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba wandugu na wadada, kile kitu muhimu sana ni kujitayarisha ili tuweze kubarikiwa na Mungu, ili ya kwamba tuweze kuonekewa na fadhili za Mungu katika jina la Yesu. Katika kila visitation ya Mungu, matayarisho ni muhimu sana. Katika kila visitation ya Mungu, matayarisho ni muhimu sana. Katika kitabu cha Mathayo 25 kutoka hapo mstari wa kwanza, kuna hadithi ya wale wasichana 10 ambao waliambiwa wajitayarishe ili waweze kumkaribisha bwana harusi atakapofika. Sitasoma hiyo habari sababu wengi tunaijua, lakini tofauti kati ya hawa wawili ni vile walijitayarisha. Wengine walijitayarisha wakajua chochote kinaweza tokea, wakabeba mafuta ya ziada, hawakulala. Lakini kuna wengine walikosa kubeba mafuta ya ziada na wakalala. Shida ile ilikuweko ni ya kwamba bwana harusi hakuwa amesema atakuja saa ngapi, lakini tu siku katikati Usiku wa manane akatokea. Basi ilitegemea kila mtu vile amejitayarisha, na Biblia inasema 5 walikuwa wamejitayarisha vizuri kumngojea bwana harusi. Na kwa hivyo nataka kutaja mambo kadhaa, spiritual demands, katika matayarisho haya, na moja ambayo inahitajika ni kuwa na a broken heart, kama Biblia inavyosema Zaburi 34 mstari wa 18, the Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and save such as be of contrite spirit. Nataka kushikanisha hiyo na Zaburi 51 na mstari wa 17, the sacrifice of God are a broken spirit, a broken and contrite heart, O God, thou wilt not despise. Tunapozungumza juu ya a broken heart, hatuzungumzi juu ya some emotional pain ambazo unaweza pata sababu ya mapigo fulani ama kuvunjika fulani, lakini tunazungumza juu ya a state of spiritual brokenness ambayo huwa inaleta humility, ambayo inakusaidia kuona ya kwamba wewe kibinafsi haujatosheleka na situation ile iko, ambayo itaonyeshana ya kwamba unahitaji uwepo wa Mungu, supernatural power of God intervene katika maisha yako. Broken spirit ni hali ambayo ya kiroho ambayo mtu tunaweza kusema kwamba ni msimamo ndani ya mtu ambao unaonyesha ya kwamba unahitaji Mungu katika maisha yako, na kwa hivyo unakuja kwake kama umenyenyekea, kama umesurrender. Kwa hivyo pia tunaweza sema kwamba hii broken heart ni willingness to surrender one's own will to God and to be humbled. Ni willingness ya wewe kusurrender will yako kwa Mungu. Pia ni kuonyeshana ya kwamba una njaa ya mambo fulani ya kiroho ambayo unayahitaji na hauna uwezo wako wewe binafsi ya kujilisha. Inaonyeshana pia ya kwamba ni umaskini wa aina fulani wa kiroho ambao unalia ndani yako ili uweze kujazwa. Na kwa sababu wewe ni mwanadamu, unavunja wanadamu ule ujinua, okay? Kwa njia ya kuja mbele za Bwana ukiwa na shauku kubwa ya kutaka makusudi ya Mungu yatimilike katika maisha yako. Hivyo ndivyo tuko hata sisi. Saumu hutusaidia kunena yale ambayo language ya kawaida haiwezi kunena. Wakati tumeingia katika saumu ili tuweze kujionyeshana mbele ya Mungu kwa mahitaji fulani, katika ulimwengu wa kiroho mioyo yetu inaongea lugha ambayo midomo yetu haiwezi ongea. I need people to understand. Sababu watu wengi wanafikiria tunapoita saumu, tunaita watu maombi ya saumu sababu tuna shida. Ndio, tuna shida limit kubwa ya kiroho ambayo uwezo wetu na akili zetu na kile tuko nacho hakiwezi kutusaidia. Hata kama ni mali haiwezi kutusaidia. Hata kama ni masomo yetu haiwezi kutusaidia. Ndiposa tunavunja mioyo yetu. Na hiyo basi nataka kusema kwamba ndugu na wadada, tunapoingia katika visitation hii, naomba tuingie na level hiyo hiyo, tuingie katika posture hiyo hiyo ya watu ambayo waliovunjika moyo mbele za Bwana, watu ambao wana njaa na kiu ya kupewa kile ambacho Bwana amekusudia. Kwa hivyo point ya tatu, saumu ni ya kwamba urelease kilio mbele ya Mungu, kile ambacho mdomo hauwezi lia. Naweza kuja kwa saumu, siombi, silii, nimenyamaza tu, lakini ndani yangu Kuna kilio. Ya nne very important ni ya kwamba saumu hutusaidia kuexpose mbele za Mungu, hutusaidia kuweka wazi mbele za Mungu katika language ya kiroho hicho ambacho tunachohitaji. Kwa hivyo wandugu na wadada, nimesema ya kwamba njia ya ku break our hearts before the Lord, ile kama sacrifice, ni hiyo ya fasting na hiyo ya kumwabudu Bwana, na ile nyingine ni ya kujionyeshana mbele za Bwana. Mungu alimwambia wana wa Israeli waje wote wajionyeshe mbele za Bwana. Lazima uwe pale ili ubenefit na hii neema ya kiroho. Hauwezi benefit ukiwa nyumbani. Tunapozungumza mambo ya broken heart, tunazungumza juu ya kuopen our heart, mioyo yetu, ili ya kwamba Mungu aweze kuona pale panahitaji uponyaji, pale panahitaji restoration, pale panahitaji comfort. Hallelujah. Tulisoma Biblia inasema kwamba a broken heart is a sacrifice. Sasa ile tuko mbele za Bwana, these are the sort of spiritual mechanism ambazo zinaendelea mbele. Hata wewe bila kujua, moyo wako unawekwa wazi. Hallelujah. Unaponywa na Bwana, unakuwa restored na Bwana. Mungu anakucomfort. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sasa ile unatuona hapa, tunalala hapa, tunafunga kula na kunywa na njia yoyote ile, tunatumia masaa yetu sana kumwabudu Bwana. Si ya kwamba ni kazi tumekosa ya kufanya. Actually, hii ndio kazi ile yetu muhimu zaidi kushinda zile zingine zote. What you see us do is our greatest business. Sababu these are a heavenly business. These are spiritual business. Hii ni kupewa na favor na Mungu kutumika na njia ambayo hakuna mtu wa hii dunia anaweza kukupea heshima hiyo. Tena hii engagement ambayo tuna engage katika ulimwengu wa kiroho ni engagement ambayo watu wa dunia hawaielewi. Ndiposa watu wengine watakuuliza, kwa nini maombi haya yote? Kwa nini kufunga hii yote? Kwa nini? Lakini sisi tunajua kile ambacho tunahitaji kwa Mungu, hatuwezi kuipata na njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimeruka kusema results za broken spirit mbele za Bwana ni ya kwamba unajiweka wazi mbele ya Mungu. Hallelujah. Asome moyo wako, aone moyo wako, condition ya moyo wako, akushughulikie. Kama ni uponyaji, akuponye. Hallelujah. Nini ingine nimesema? Kama restoration, atakurestore. Kama ni comfort, atakupea. Kama ni milango, atakufungulia. Hana alipata zaidi ya kile alichoomba. Aliomba mtoto moja, akapata watoto 7. Praise the name of the Lord. Aliomba mtoto mmoja tu kutumika mbele ya Eli, kumbe ni mtu alikuwa deliverer wa taifa mzima, mambo ya kiroho. Kwa hivyo tunaona katika First Samuel chapter 7, Samueli akiwarejeza watu wote kwenye madhabahu. Pia tunaona Samueli kama jemadari alipoingia katika maombi, Wafilisti wakafikiria ati sasa ndio watakuja kupigana na Waisraeli. Mbingu ikafunguka, ikaguruma, that's what the Bible says. Ikatikisika, nguvu za Bwana zikashuka, zikawapiga Wafilisti. Lakini haya yote tuna contribute maombi ya Hana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wakati tunakuja mbele za Bwana, wandugu na wadada, you may not know the riches za Mungu zile ambazo ana release into your life and the life of your children's children. Hii ni security ambayo tuna anchor kwa Mungu. Hallelujah. Tunapovunja mioyo yetu mbele za Bwana, tuna anchor maisha yetu mbele za Mungu, kama vile Hana bila kujua alianchor maisha ya Samueli katika divine assignment. Hauwezi jua, what you are releasing into the spiritual realm. Hauwezi jua kile unachokoroga. Biblia inasema katika Isaiah, I will not keep quiet, I will not keep silent until the deliverance of Jerusalem is accomplished. Ni Mungu alisema hivyo. Maombi ustaa moyo wa Mungu, Anaanza ku bring deliverance na salvation hata kwa area zingine ambazo wewe haukujua. Wandugu na wadada, we are affecting the heavens and the spiritual realm in a way only eternity will explain. Tutakapofika mbinguni ndio tutajua vile ambavyo tumeguza ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Mimi ninaamini ya kwamba wandugu na wadada, maombi haya ambayo tumekuwa tukiomba na visitation hii ambayo tunajitayarisha, nataka kuamini ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo yanatendeka. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba tunapovunja mioyo yetu mbele za Bwana kwa saumu na maombi na kukaa chini ya miguu yake kama Mary wa Bethany, inaturilizia a more level of spiritual humility, inaturilizia a more level of surrendering to God, inatuvunja zaidi ya vile ambavyo si tunaelewa mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Presence ya Mungu inatuhumble. Presence ya Mungu ina create an atmosphere ambayo itatuinua to God's level. Na hapa sasa ndio Waefeso 1 mstari wa 17, Paulo alikuwa anaombea Waefeso ya kwamba nawaombea Mungu Baba wa Mwokozi yetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya hekima muweze kujua. Okay? Awapee hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Twende line hiyo ingine. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wa Mungu jinsi ilivyo juu yako. This is a powerful revelation. Ili mjue matumaini ya Mungu. Mungu ana matumaini yake, lakini yeye he doesn't release it, ovyo ovyo. Katika Biblia amesema kwamba nguruwe hawezi wekwa kipindi cha dhahabu sababu atarudi kwenye matope. Until Mungu ajue ya kwamba hauta behave kama nguruwe, akupe utajiri wake alafu uweke uchafu. Lakini Mungu huwa na matumaini na mwito wako. Alikuwa nao kutoka hata kabla hujazaliwa. Sasa season kama hii ndio Mungu ana release. Hallelujah. Kwa sababu Mungu at the time Hana alikuwa naomba, Mungu katika hiyo season alikuwa anatafuta mnabii wa kuhani wa kureplace Eli. Lakini Hana hakujua. Okay? Hana alijua tu ni mtoto. At that season Mungu alikuwa anatafuta kuhani ambaye hana dosari, ambaye atamiminia mafuta nani? King David. Amen. At the same season sanduku la Torati lilikuwa limeibiwa na Wafilisti. Mungu alikuwa anatafuta vile kuhani ambaye atarejeza watu na kuongoza watu katika vita vya kiroho. Ndiposa 1 Samuel chapter 7 naona Samuel anaambia watu twende mlimani Mispa, huko tutafunga kula na kunywa, tutaomba mbele za Bwana. Akawaita watu, na walipokuwa huko wakiomba, ndio Wafilisti walikuja kuwaattack, na hapo ndipo Mungu alirout Wafilisti akawang'oa wote wakashindwa. Hiyo yote ni maombi ya Hana. Amen. We may not know the extent ambayo tuna affect ulimwengu wa Kenya na ulimwengu wa kiroho. Wandugu na wadada, katikati yetu kunaweza tokea watu majemadari wa Mungu, kunaweza tokea mabilionea wa Mungu ambao watasupport kazi ya Mungu na biashara zao. Inaweza tokea watoto wako ndio ama wajukuu wako ndio ambao watakuwa mabilionea wa kusupport kazi ya Mungu. Inaweza kuwa katika loin zako ya kiroho na ya kimwili, sababu wengine hawazai kimwili, wanazaa kiroho. Watoto wako wa kiroho, inaweza kuwa ya kwamba hata wajukuu wa kiroho ndio Mungu atatumia. Maybe vile unatumikia watu, una affect mioyo ya watu, unatupa mbegu ya uzazi ndani ya maisha ya watu. You don't know 10, 20, 30 years vile Mungu atafanya. Ndugu na wadada, you don't know what you are affecting the spiritual realm. Kuna mambo makubwa. Amen.
Ambaye Mungu anatenda kutumia wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Demand ingine ni ya kwamba ni spiritual positioning, ya kwamba you must be positioned in the right place. Visitation za kiroho hazipatikanagi pale hakuna a divine plan ya Mungu. Hallelujah. Lazima uwe kama Habakuk. After Habakuk in chapter 1 kusumbuka na maombi na nini na kupiga kelele mbele za Mungu, katika chapter 2 verse 1 anasema, I will stand upon my watch and set me upon the tower and will watch to see what he will say unto me and what I shall answer when I am reproved. Sasa ukisoma habari ya Habakuk chapter 1 utakuta Habakuk ana struggle na Mungu, mambo fulani yatendeke. Mungu akomboe Israeli na njia fulani. Mungu amwambia hapana, nitatumia Babylonian, watakuja waharibu hawa watu. Anamwambia Mungu, unaweza tumia Wakalidayo? Wakalidayo ni watu wa upande ule mwingine, wa shetani. Unaweza kuwatumia ati wa discipline watu watakatifu. Mungu anamwambia baadaye akamwambia simama ujiangalilie. Sasa katika verse 1 ya Habakuk chapter 2 anasema nimenyamaza, nitasimama katika zamu yangu. Biblia zingine za Kiingereza sema rampart. Na hiyo ilikuwa saa ile mji umejengwa, ulikuwa unazungukwa na platform ambayo unaweza kuja usimame uone uko kwa mji ama uone adui uko wakija. Saa ingine ilikuwa inainuliwa ni kama jukwaa hivi. Okay? Ilikuwa inainuliwa sasa pale king anakaa, mchezo arena iko huko chini inatendeka. Is a good place for a good view. Sasa anasema nitasimama, Kiingereza sema rampart. Nitasimama hapo pahali pa juu. Nitajiweka juu ya mnara. Mnara unajua ni pale pako raised katikati ya ukuta. Unaweza ona is a security place and is a secure place. Nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu. Sasa I'm just trying to say this ya kwamba lazima wandugu na wadada tuwe spiritually positioned. Ilianza na brokenness, lakini we must be somewhere desiring something that we know God has in store for us. This is a place of waiting upon God to do what he intends to do, much beyond our own prayer. Sasa hapa ndipo ule wimbo wetu unasimama, mambo makubwa zaidi ya. Sasa lazima tuanze kutarajia mambo makubwa. Spiritually, lazima tujiposition on a spiritual pedestal, if you know what I mean, on a place that we desire to see God. Every night, every day from today, we desire God to visit. Si tumemwomba? Sasa tumesimama mahali pa juu tukiwa na moyo wenye shauku, moyo ambao tunataka Mungu afanye. Mungu anafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hivyo sasa tuko katika hiyo well position katika maisha ya kiroho, na tunajiposition katika level hiyo ya kiroho, ndugu na wadada, katika hali bado hiyo ya wa maombi na maombezi kumwabudu Bwana na kumngojea Bwana na kuwa na roho yenye matarajio ndani yetu. Tarajia Mungu every moment, tarajia Mungu every hour. Wacha nimalize haya kwa dakika chache. Yeah. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi wote tujue ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu amechagua kukutana na watu wake. Hallelujah. Nataka kukukumbusha tu ya kwamba Paulo ambaye aliitwa Sauli, kama hangeenda Antioch, release ya ministry yake haingekuwemo. I want to believe that. Kama Barnaba hakumleta Antioch, maybe it could have been very difficult kuconnect. Sababu Mungu na yeye kuna mahali pale amechagua. God has chosen to dwell in Jerusalem. Kuna mahali ambapo Mungu amechagua kutenda mambo fulani fulani. Na kwa hivyo tukiwa mahali pale wakati tunatakikana, wandugu na wadada, ninajua ya kwamba tutaweza kukutana na Mungu. Sauli mfalme, Walipokuwa wanatafuta punda zao, kwa njia tu ya Mungu wakaenda nchi ya Zuf, na katika maeneo hayo ndio Samueli alikuwa anaishi. Na walipovunjika moyo wakaambiana warudi, lakini wakaulizana, kwani mahali hapa hakuna mtu wa Mungu tunaweza uliza mambo haya? Na basi Biblia inasema ya kwamba wakaingia katika Samueli wa kwanza chapter ya 9, wakaenda kutafuta Samueli. Na walipofika kwa Samueli, tunajua kile kilifuata ni ya kwamba chapter ya 10, Samueli, 1 Samuel chapter 10 verse 1, akatoa chupa ya mafuta akamumiminia huyu Sauli na kumtangaza kuwa mfalme. So what I'm trying to say, kama hawangeenda in that land, kama hawangeenda maeneo hayo, basi kuna mambo ya kiroho haingetimia. Na mimi nataka kuamini katika jina la Yesu, Mungu hajajenga kikao chake hapa bure, kina maana. Nataka sisi wote tutambue ya kwamba we are spiritually located in the right place. Me, I believe I'm spiritually located in the right place. And in this right place kuna mambo ambayo Mungu atatenda ambayo si ya kawaida. Hallelujah. Lazima tujue ya kwamba Mungu uposition his glory in a particular area na ubebesha watu fulani glory yake na level tofauti ili waweze kudhihirisha makusudi ya Mungu ya majira na za nyakati. Big sentences. Amen. Hallelujah. Na kuambia kwamba Mungu uchagua watu. Biblia inasema heri aliyechaguliwa kukaa katika nyua za Mungu. Ni Mungu uchagua watu. Ni Mungu alimpenda Yakobo akamwacha nani? Esau. Hata kama Esau alikuwa wa kwanza, lakini Mungu akachagua Yakobo. Ni Mungu alichagua Daudi hata akiwa last born, akawacha kina Eliab ndugu zake. Those are, I'm trying to quote biblical instances. Ni Mungu alichagua Joseph mpaka akiwa mtoto mdogo anaona maono, ati wengine wanamuinamilia, mpaka wengine wakagoroka wakakasirika. Lakini ni Mungu alikata kauli kumchagua Joseph kwa makusudi matakatifu. Alijua siku moja wataenda, kutakuja njaa na Joseph ndio atawapeleka katika nchi ya chakula nyingi. Mungu alijua ya kwamba Daudi ataweza kukomboa wana wa Israeli. Kwa hivyo akachagua kukaa ndani yake na akamchagua Daudi, a man after his own heart. Kwa hivyo I'm just trying to support ya kwamba ni Mungu uchagua watu for particular specific divine reason. Na nataka tu kuwa comfort niwaambia kwamba don't bother na what is happening in Kisumu or Kiambu or Mombasa, or try to run around. Our wana portion yao. And especially now during this time of revival. Revival is a time of visitation. Kenya inakuwa visited na Mungu na njia kubwa. Usijali ati huko Eldoret kulikuwa hivi, unatoroka unaenda huko ili ya kwamba uweze kufanya nini? Kuwa katikati ya hiyo. Kama Mungu amekuchagua kuwa Timbuktu, Timbuktu najua ni wapi? Ni pale ingine huko West Africa, okay, ama Siberia ni nchi nyingine ya huko Russia, pahali ya shida. Temperatures zinakujaga 40 50 below, if you know what I mean. Siberia. Ukipelekwa Siberia hutatokea haraka, ama North Eastern Frontier ndio tulikuwa tunasema sasa ile mimi nilikuwa nafanya kazi. Kuna mahali ambapo unaweza pelekwa ni kama umekuwa rejected. Yeah. Kwa hiyo, lakini kama Mungu yuko na wewe, haijalishi pahali uko. Now the point I'm trying to drive ni ya kwamba wandugu na wadada, tunajua mwito wetu. We cannot compare ourselves with the others because the Bible says people compare themselves with others and they are fools. When you compare yourself with other people, you are a fool. Stick to your calling. Recognize your calling. Recognize neema ya madhabahu yako. Hallelujah. Kwa hivyo ninajua neema ya madhabahu haya yetu, Na ndio tunasimama nayo. Tutakapofika mbinguni, Mungu atatuuliza kazi ya kina nani, atatuuliza kazi yetu. Akituletea watu 5, those people can change the world. Mitume walikuwa tu ni wangapi? Walianza 12, mmoja alikuwa ni wa shetani, alafu wale walikuwa nyumba ya juu walikuwa 120. Am I right? Wale walijazwa na Roho Mtakatifu walikuwa 120. Hawakukujazwa 500, lakini with those people, the Bible records, those people turned the world upside down. Are you catching up? Those people turned the world upside down. Ndugu na dada, kile Mungu amekupea, kile Mungu ame release ndani yako upside down. Hallelujah. You can bring a positive change to the world. Point ya tatu, na sina masaa mengi ya kuiongea. We need to be spiritually alert. Okay? We need to be spiritually alert. Okay? I'm talking about spiritual demand for a divine visitation. Wandugu na wadada, watu waliokuwa wanaenda Emmaus, Biblia inatuambia ya kwamba Yesu aliongea nao, aka argue nao, akawapea facts za majira, lakini hawakushika. Mawazo yao yalikuwa yamefungana, yalikuwa yamefungana kabisa, hivi kwamba watu hawa hawakuweza kushika Yesu anajaribu kusema nini, mpaka alipokuwa pamoja nao akawavunjia mkate, wakakula, wakafunguka macho. Hallelujah. Biblia ina to emphasize sana the importance of spiritual alertness, mtu kuwa hajalala kiroho. Hallelujah. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema watch and pray so that you will not enter into temptation, katika Mathayo 26 mstari wa 41. Ndiposa pale nilianza hizi point zote nimetoa, kuna maombi na kungojea Bwana, si ndivyo? Na kutumainia Bwana na kutarajia Mungu na kumwamini Mungu. Hallelujah. Hiyo yote inatuweka katika level ya kuwatch mbele za Bwana. Hii inatuletea, inatuhighlightenia the need to be vigilant. Okay? Wakati tunapoendelea mbele tuwe alert, ili sababu sisi tunajua mienendo ya ule mwovu shetani, tukimuona tunampinga, tukimuona tunamkataa. Na shetani anaweza kuja ndani ya watu, hata wale wanafanya kazi pamoja ama watu wengine na vituko vyake, lakini tunajua njia zake na mbinu zake tunajua. Ngapi hawajui? Nyinyi wote mnajua mbinu za nani? Za shetani. We must be spiritually alert. Amen. Hallelujah. Biblia inasema katika 1 Thessalonians 5:6 ya kwamba tusilale. Tusilale kama wengine. Nishikanishe hiyo na wale wanawali 5 walipolala, bwana harusi alipokuja wakamiss the opportunity. Mungu anaweza kuja katikati yetu, lakini wandugu na wadada, tujikute ya kwamba hatukushika kujua Mungu anakuja. Biblia inasema kwamba Yesu alikuja akakaa na Wayahudi Jerusalem. Na Biblia inasema siku moja alikuwa anatoka Bethany, alipofika mlima wa Mizeituni akaangalia Jerusalem, akalia, akaulilia mji akasema, ole wako ewe Jerusalem, kama ungejua siku zako za kutembelewa. Sababu wamekaa na yeye. Jerusalem inatoka maneno mawili. Neno moja ni kusema ni city na neno lingine ni peace. Lakini Jerusalem haikuwa imejua peace. Na mwenye peace, the Prince of Peace, alikuwa amezaliwa katika hiyo town na walikuwa wanakaa na yeye, lakini mambo yaliyowazunguka iliwazuia. Uchungu ambao umepitia unaweza kukuzuia. Kama watu walikuwa na Emau, walikuwa na uchungu sababu mmoja wao ameuawa. Walikuwa na uoga sababu Wayahudi wanaweza, I mean, Warumi wanaweza kuja kuwaua tena. Walikuwa na uoga, ndio walikuwa naenda mbio mbio. Usiruhusu mambo yale yamekuzunguka ya kipepo ya kupea uoga ya kuzuia kuja katika baraka.
Usikubali ndugu na dada vikwazo vya shetani na vituko vya shetani. Ati sasa tunaanza kesho, iko mtu amekuwa mgonjwa tumbo, mwambie tumbo poa. Mwingine sijui ni homa, mwingine sijui nini imetokea. Wandugu na wadada, we must be alert, tujue kurukaruka kwa shetani, tumkemee at the right time. Hallelujah. Tumeomba, tumeomba. Siku moja tulikuwa tumeomba sana na tulikuwa tunaenda mkutano somewhere. Sasa nikatoka nyumbani, iko pale tulikuwa tunakutana, nyumba yetu ya maombi ilikuwa pale, sasa wamejenga Kingdom Seeker. Tukakutana hapo. Sasa ile tu tumekutana hapo na tumepack bag na kila kitu. Margaret naye anapiga simu. Kwangu kulikuwa na simu ile koroga. Anakoroga simu, analia, anasema mtoto anataka kukufa. Na nimefunga sijui karibu wiki ngapi kula na kunywa. Na sasa kwenda mission. Yaani nirudi nyumbani nimekasirika. Sasa hata marafiki zangu Matundeko wakaniambia hapana, hatuwezi enda, shetani anaweza kututega. Kumbe ni kutegwa, nilikuwa nimetegwa. Tumefunga kula na kunywa, tumefanya kila kitu. Tuko tu on the road, kwa mlangoni tupande gari. Sasa ndio mtoto ati anataka kukufa. Mimi nikakuja nyumbani, nikafika nyumbani jioni jioni. Nikamuuliza yuko mtoto yuko wapi? Yuko hapa. Kifua tunafanya du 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 du. You know. Karibu ipasuke. Hadi nikakasirika, nikamwambia Margaret, what I'm not going to do. Siku hiyo hakuna matatu, nilikuwa nakaa na hapa. Hakuna matatu. Na siku hiyo sikukuwa na gari. Nikamwambia Margaret, what I'm not going to do. Sitapeleka huyu mtoto. Sasa si nataka tupeleke medical. Unajua zamani medical unapiga laini the whole night. Nika imagine nitaenda kupiga laini. Nimetoka maombi wiki kadhaa, sijakula, sijakunywa. Nikamwambia Margaret, sawa. Huyu mtoto akikufa tutazika na wewe kesho. So nikakula. Sababu sasa nimefungua kula na kunywa. Nikakula. Nikachukua mtoto, alikuwa tu mtoto mdogo, sitaki kummention, pengine yuko hapa. Je, watoto wangu ni member wa hii kanisa. So nikaenda naye nikamlalisha wapi? Nikamlalisha hapo. Hata sijui Margaret alikuja usingizi saa ngapi. Yaani nimekasirika. Mtoto tu kifua inafanya brr, brr, brr. Hata sikuomba, ati tumeenda kulala sikuomba. Kamlalisha hapo katikati. Lakini saa 12 huyo mtoto ndio tuliamshwa naye akirukaruka juu ya kitanda. Kasema ngai na maishi ni ngoma. Shida egeshire. Zinaweza kukuhengesha tu dakika ya mwisho. Gonjwa. I can give you so many stories. Siku ile tumefast, tumeomba, mtu mwingine tunaenda tu mission, alafu anaambiwa sijui nyanya yako huko Nyeri amefanya nini. Anakuita wewe ndio umeitwa sijui bwana yake, lazima uende kabla hajakufa. Alipoenda Nyeri alikuta nyanya yake kwa shamba, hakuna mtu mgonjwa. Alikuta mtu yuko kwa shosho yuko kwa shamba. Oh. Si ni watu tu walisikia shosho anakohoa kidogo, anasema oi, usikose kwenda, unajua wewe ndio umeitwa bwana yake, sijui akikufa. Story inakuwa mrefu. We need to understand the plans of the devil. Na tukatae kutoka siku ya leo. Kila plani ya shetani tunaiangusha chini. Tunaiharibu. Kila uongo wa shetani tunauharibu. Kataa confusion ya shetani. Tunakataa magonjwa ya shetani. Tunakataa hasara ya shetani. Tunakataa maaccident ya shetani. Tunakataa matisho ya shetani. In the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.